Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tupitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bana, siku ya jana kwa Haji Manara kulikuwa na event nyingi nyingi kweli kweli. Yaani tukiachana na 40 ya mtoto wake, lakini pia kulikuwa na event mamake mzazi na Haji Manara alikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na kina ZUCHU walikuwepo wakawa wanamwimbia mama lakini pia kuna shughuli ambayo ilianza asubuhi ambayo ilikuwa ni siku ya mtoto wao Garibu, wakimtoa akimetimiza siku 40, mtoto akawa ametolewa nje, vitu kama hivyo. Lakini haikuishia tu hapo. Usiku pia Diamond Platnumz akawa ametia timu tena. Mara kwanza alikuja na mtoto wake, kijana wake Nasibu Junior, lakini usiku akawa ameingia yeye kama yeye, akawa amemwacha Nasibu Junior nyumbani, na mambo yalikuwa kama baraa kweli kweli. Mambo yalikuwa ni ya moto, akina Romy Jons na wengine wengi walikuwepo hapa. Sasa kuna video nyingi ukweli, kuna video ni nyingi sana. Event hii ilikuwa ni kubwa sana, na mambo ni mengi kweli kweli. ZUCHU hapa alikuwa akimwimbia mamake mzazi na Haji Manara. Ukiongelea hapa kuna ZUCHU, kuna Kajala Masanja, unamuona hapa kuna Mama Dangote, kuna Esma Platnumz wakitoa mazawadi kama yote, watu wanatoa pesa. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Diamond akiwa akiingia kwa Haji Manara. Mambo yalikuwa ni burudani kweli kweli.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you.
Ngenga family.
Kama tuangalia video, lakini pia kuna video ambayo ZUCHU akiwa anamwimbia mamake na Haji Manara. Lakini kuna video ambayo watu wanatoa pesa kwenda kwa mtoto wa Haji Manara. Kuna video zingine akina Kajala wanatoa mazawadi kama kawaida. Watu ambao wanasema kwamba Haji Manara na Kajala Masanja ni marafiki kweli kweli. Kuna video ambayo binti ZUCHU anaingia kwenye events, lakini bado watu wanamwambia kwamba ZUCHU bana, jifundishe kuvaa nguo kwa heshima. Wewe ni mtoto wa Kiislamu lakini unavaa nguo unajiachia hivyo. Lakini watu wanasema kwamba huyu ni msanii jamani, mwacheni aishi anavyotaka. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa baada ya Diamond kuwa ametua hapa, naona watu pia maoni ya watu akawa ni mengi kweli kweli. Watu wanasema kwamba Haji Manara bana, yani kwenye event yake kubwa hii, kwenye shughuli yake alikuwa anamwangalia alikuwa ni Diamond tu. Wengine wote ukiangalia ni kama vile sawa walikuwa wanapewa attention, lakini si sawa na attention ambayo anapewa msanii Diamond Platnumz Simba. Diamond Platnumz ndo alikuwa na kama vile yani ndo mgeni rasmi kwenye shughuli ya kwake Haji Manara na ya mtoto wa Haji Manara Garibu. Lakini pia nakumbuka hata kipindi kile ambacho ilikuwa Aristotle anafunga ndoa, walikaa muda mrefu sana, walikuwa wakiendeleza shughuli ya ile shughuli ilikuwa inaendelea kama kawaida. Sasa watu wakafikia mpaka hatua wakaanza kurusha, kina Mwijaku wakaanza kurusha maneno kwamba Diamond hajatokea, sometimes inabidi waangalie marafiki. Lakini baada ya Diamond kuingia, kiukweli Aristotle alipata faraja kubwa sana, alipata faraja kubwa sana. Kwa maana yake unakuta unafanya shughuli lakini unamtegemea mtu fulani, akifika kwangu itakuwa ni furaha kubwa sana. Ndio Haji Manara alichokuwa anakifanya. Baada ya Diamond kuwa anaingia kuwasili, yeye kwa upande wake alikuwa anapata faraja moyoni mwake, anasema kwamba da, mwamba ametokea. Lakini kweli Diamond na Haji Manara wanapendana, ndio maana vitu kama hivyo, vitu kama hivi, Haji Manara anakuwa anafurahia akipewa surprise na Diamond akitokea kwenye shughuli zake. Sasa hapa akasema kwamba Lion akiwasili nyumbani kwa Haji Manara ambapo imefanyika hafla fupi baada ya kumalizika kwa hakika 40 ya mtoto wa Haji Manara. Ile usiku au usiku wa Gharib, Diamond akawa ameingia. Anasema kwamba kwanza role model wangu hapo amuoneni tu, ila ana stress Costa Titch kafariki, yani ana stress sana, basi kaenda tu kwa sababu ya heshima ya Bugatti. Anasema kwamba kwa hiyo lazima akishuka akampokee. Jamani, tutafuteni hela jamani. Wengine wanashuka wala hawapokelewi, lakini Haji Manara Akishuka Diamond lazima akampokee, ndio tujue kwamba kutofautisha mwenye pesa ni mwenye pesa tu, na wewe ambaye una hela hauna hela tu. Kae kwa kutulia, acha mdomo mdomo jamani. Unasema unahangaika wewe ukija kumuona mwamba. Unasema kwamba he, mbona ZUCHU hayupo jamani? ZUCHU yupo jamani, yupo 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 tena. Jamani, mbona mnatuambia hafla fupi wakati imeanza tangu asubuhi? Asubuhi ilikata afu jioni wakaenda tena kupata burudani zaidi. Unasema nyie Manara uchawa wake kawazidi hadi wakina Mwijaku na Baba Levo, okay? Kwamba kawazidi uchawa wake anaofanya kawazidi wote, Baba Levo pamoja na Mwijaku. Unasema ila Mondi anapendeza akiwa hana zile rasta, yaani anakuwa kijana mdogo alafu anakuwa smart. Unasema Haji Manara ana mapenzi ya kweli kwa Diamond, sio ya kinafiki, anampenda sana. Wala kwambia kwamba anampenda wapi, sema anajipendekeza tu kwa sababu dogo ana pesa. Unasema kwamba kuna huyo mtu hapo anaonekana alikuwa anajua kabisa kama Diamond atamsalimia, yani kajipanga hatari, mimi simo lakini. Unasema asishike shike wanawake huku alafu akashike mtoto wetu, hatutaki sisi swala hilo. Yani Mondi na wenzake wameshindwa kwenda kwa birthday ya mtoto mkubwa wa Fela na wapo hapo kwa mtoto mwenye siku 40 duniani, hata kama kikweli ni dharau sana. Wanasema rest in peace Costa Titch. Wanasema kama unaanza kupepesa macho sasa jamani. Wanasema hapo kuna waandishi mchongo mmoja anaumia kimoyomoyo. Wanasema kwamba Manara mbona kama simuelewi, hadamshi tena, yupo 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 tu jamani, wala apendezi kama zamani. Wanasema hapo sasa ni mapombe kama yote kwa ajili ya kukaribisha mwezi na kumkaribisha mtoto katika dunia yake ya utapeli na uragai. Sasa kwa nini waje tofauti na ZUCHU wakati wanakujaga wote? Sijapenda kikweli, au wameshaachana? Sasa mbona kama nimesikia wewe ndio Wanasema kwamba kwa hiyo Manara siku hizi ndio kitumbua. Wanasema Uganda Museveni ameanza kuwatupa jela TZ mnatamba. Wanasema tafuta hela wewe. Haji Manara anajipendekeza kwa Mondi, yani kila akishuka tu lazima amkimbilie. Wanasema kwamba du aisee, mchana Rolls Royce, usiku kaja na Cadillac Escalade Black Badge. Huyu ndo Diamond Platnumz Simba tajiri kabisa. Yani kikweli huyu jamaa anaishi kistar. Mchana aliingia na Rolls Royce, lakini usiku ameingia na Cadillac Escalade Black Badge. Huyu ndo Simba superstar. I'm a superstar, the list star, rest in peace Costa Titch. Na kikweli mambo ni mabaya kwa upande huu. Maana tukianza kuongelea mwamba kikweli, roho inashtuka kwa kweli, inaniuma. Wanasema kwamba ZUCHU Kilanga maskini wa Mungu ameshaachwa na Diamond, ndio maana amekuja peke yake. Wanasema shughuli ya mtoto, lakini mambo ni mengi, hata huyo sadaka Allah ndo mjuzi. Instead onikuita maskini na mayatima waje kula wazidi kukuombea. Wanasema kwamba utumbo mgumu dadeki, yani tukiongea mtasema kisa hatuna hela. Wanasema kwamba ila watu hawajui kuendana na matukio. He, ndo maskini akipata ama kitu gani? ZUCHU bana naye anajikuta ni star siku hizi. Wanasema ZUCHU hivi huwezi kutembea bila kujikaza, jilegeze basi hata siku moja. Yaani umejikaza kama mtoto wa kiume. Yaani mimi unanikera. Aha. Mambo ni moto kweli kweli. Watu wana wivu matukio ya shughuli nzima ya Haji Manara na mtoto wake. Lakini vile vile Diamond Platnumz na watu wake. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sasa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Endapo ja akibless tena.